Katika juma hili tukiangazia makala fupi ya yaliyojiri katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, tunaangazia ujenzi na mradi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Zoezi la kufyatua matofali likiendelea katika eneo la chini la jengo hili, lakini upande wa juu katika ghorofa ya kwanza ni zoezi la kumimina zege katika nguzo zilizosimikwa kwa ajili ya kubeba paa la juu. Katika makala hii tutaangazia jinsi ambavyo kazi hii inavyoendelea kufanikiwa na mwazini wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Elda Eliamini Kisimbo, anaeleza jinsi ambavyo kazi inavyoendelea tangu harambee ya mwaka 2023 tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi Disemba iliyofanyika hapa katika makao makuu ya Conference hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ilivyofanikisha upatikanaji wa fedha ambazo zimesaidia uendelezwaji wa ujenzi wa jengo hili.
Hapa tulipo tupo kwenye mradi wetu wa ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na kazi inaendelea kwa maana ya kwamba kazi ya tofali kwa ajili ya kufanya partition za ofisi inaendelea, lakini pia kazi ya kujenga nguzo za juu na kumimina nguzo inaendelea ili tuweze kupaua. Ni washukuru sana wale wote ambao walijihusisha moja kwa moja na kuchangia katika harambee yetu iliyofanyika Disemba mwaka 2023, kwa maana ya kwamba kazi hiyo sasa baada ya kupata zile fedha, kazi hiyo ndiyo inaendelea. Ni waombe pia wale ambao wametoa ahadi zao kukamilisha ahadi hizo ili tuweze kufikia malengo yale tuliyojiwekea ya kuhakikisha ya kwamba jengo hili linapauliwa na partition zinafanyika ili tuweze kuhamia kwa wakati na jimbo letu liweze kuwa na ofisi nzuri zitakazomtukuza Bwana.
Kwa majina ninaitwa Joseph Isaac Mshahara, ni mwazini katika taasisi yetu ya Chome Sekondari, na leo nimepata bahati ya kufika kutembelea jengo letu la ofisi za conference ya North East Tanzania Conference ambao ujenzi unaendelea sasa. Nimefurahishwa sana na hatua ambayo inaendelea, na nimepita ndani, nimeangalia partition inayoendelea, mafundi wako busy kuendelea na ujenzi na mafundi wengine wanafyatua matofali ya interlocks ambayo yanatumika katika kukamilisha kuta za jengo hili. Lakini pia nimefurahishwa pia kuona nguzo ambazo zinaendelea kupandishwa kwa ajili ya ghorofa. Kusema la ukweli, nimebarikiwa sana na hatua hii ya ujenzi inayoendelea, na niwasihi tu wale wote ambao tunaendelea kuchangia jengo letu la ofisi za conference, tuendelee kuchangia kwa moyo, lakini pia tuendelee kuombea zoezi hili ili Mungu aendelee kulikamilisha kwa wakati ambao unastahili.
Mradi huu wa ujenzi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania unafanikishwa na sadaka yako muhimu. Sadaka hii inasaidia kupatikana kwa fedha kwa ajili ya kufanikisha ufyatuaji wa matofali katika hatua hii inayoendelea hivi sasa, lakini pia uendelezwaji wa eneo la juu la ghorofa hili. Meneja wa miradi katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania na anayesimamia ujenzi huu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania katika ofisi hizi, Simon William, anaeleza jinsi ambavyo zoezi la ufyatuaji wa matofali linaloendelea hivi sasa na ujenzi wa nguzo katika ghorofa hili.
Asante, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua ambazo zinaendelea za ujenzi wa ofisi yetu. Mafundi wako site wanaendelea. Kuna mafundi wa kujengea tofali, lakini pia kuna mafundi kwa ajili ya nguzo. Kwa upande wa chini kazi inaendelea. Karibu 70% ya kazi ya kupanga tofali kwa sehemu ya chini imekamilika. Tofali zinaendelea kufyatuliwa na idadi ya tofali ambazo zishafyatuliwa mpaka sasa hivi ni 22,000. Lakini kama tulivyotangulia kusema, tofali ambazo tunazitazamia kuzitumia katika jengo letu hili ni zaidi ya tofali 25,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu wanaofyatua matofali wanaendelea, lakini pia mafundi wa kujenga tofali hizo wanaendelea, wako kazini. Mafundi pia wa nguzo wako kazini wanaendelea. Nguzo, kwa upande wa nguzo 50% inaendelea kukamilika leo kama wafundi unavyowaona wanavyoendelea kumimina nguzo pamoja na kutengeneza boksi. Tunahimiza washiriki kutoa kwa ajili ya kazi hii ambayo inaendelea ya ujenzi. Kuna watu ambao walikwisha kutoa ahadi zao kwa ajili ya ujenzi wetu wa ofisi katika siku ya harambee, lakini magoli ya nyuma ambao walikwishapangiwa. Tunaomba sana watu waendelee kutoa kwa ajili ya ujenzi huo.
Wazee wa makanisa, washiriki, wachungaji kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, sisi watu wa makao makuu, kila mmoja anaua kuchangia kwa ajili ya jengo hili ili ikaweze kukamilika. Tunatamani kama tulivyotangulia kusema siku za nyuma kwamba mwezi wa 6 ikiwezekana tuweze kuhamia katika sehemu za chini. Kwa hiyo tutahamaje sehemu za chini? Ni kwa ajili ya kukamilisha ujenzi ambao unaendelea. Hatua zinazofuata, kuna hatua nyingine itafuata ya kutengeneza bimu la juu, overlenta ile inaitwa. Kwa hiyo tutatengeneza ile overlenta. Baada ya hapo tunatazamia kupaua. Mafundi wa kupaua washakuja kufanya quotation, wanaendelea kuja kufanya quotation ili tufanye maamuzi kwamba ni fundi yupi ambao tunaweza tukamchukua. Lakini pia kwa udhibiti mzuri kabisa tunatamani kutumia material ambayo yako sahihi, lakini material bora, lakini pia ambayo yako kwenye gharama nafuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tunaendelea kupata ufanuzi mzuri wa material hayo, tunaendelea kufuatilia material kwa ajili ya kupaua juu, na Mungu awabariki mnapoendelea kuchanga na kutoa sadaka zenu kwa ajili ya ujenzi huu wa ofisi. Mungu awabariki sana.
Na huu ndio muonekano wa jengo hili la ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Sadaka yako muhimu itaendelea kusaidia ufanikishaji wa ujenzi huu na mradi huu kukamilika. Matarajio ni ifikapo mwezi wa 6 ujenzi huu uwe umekamilika kwa asilimia angalau 90, na ufanikishwaji wa zoezi hili kwa asilimia 100 linategemea sadaka yako muhimu. Toa sadaka yako katika kanisa mahalia, katika kanisa la Waadventista Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kwa ajili ya ujenzi huu. Nikiripoti kutoka hapa Same Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.